Jifunze kwenye maisha yako who deserves your money. Learn it and learn it in a hard way. Who deserves my money? My mother deserves my money. Nikimpa mama yangu, akiamua kumpa mdogo wangu, amempa mwanaye, sina shida. Mama nampelekea hata milioni, yeye ndo ataamua kuigawanya kwa mdogo wangu mwenye masifuri, lakini sifuri za mdogo wangu atasovu yeye. Kuna watu mko hapa mnajifanya nyinyi ndio baba zenu, yani wewe ndio unajifanya baba yako. Napewa hela na mume wako za biashara, ghafla mama yako anakupigia simu, yani mdogo wako huku anatakiwa kulisiti mtihani. Hela ya biashara ya familia ya mume wako unaenda kulipia masifuri ya mdogo wako. Subiri utakapo fight upate ya kwako binafsi. Haya, kalipia masifuri ya mdogo wako. Sasa mtumishi, mdogo wangu yule mimi nitafanyeje? Mama yake tu aliyemzaa akamchoka. Wewe stop carrying the burdens that you cannot solve. Wengine mmechukua wadogo zenu mkaweka kwenye biashara zenu wakaziua. Biashara haina undugu wewe, acha ujinga, biashara haina undugu. Kwenye biashara weka mtu ambaye unajua kabisa unaweza ukamfunga siku akikutia hasara. Umeweka mdogo wako, huwezi kumfukuza kwa sababu unajua mama yako atalalamika. Unasema kaa naye tu mdogo wako, ni mdogo wako, sasa utafanyeje? Una kazi ya kupiga tena mama, kwa ananitia hasara. That's why people keep on being poor. Listen to me. Fedha should have discipline that guard it. Fedha haitunzwi na maombi, fedha inatunzwa na discipline. Oh Mungu, naifunika fedha yangu kwa wigo wa Roho Mtakatifu. Pesa inatunzwa na nidhamu. Sasa mtumishi, ina maana tusiwasaidie watu? Saidia, saidia, saidia masikini. Utajiri sio rahisi, ndio maana matajiri wachache. Utajiri unataka kifua, lakini sasa wewe roho yako nzuri, wenye roho nzuri wote maskini mjini. Chochote ambacho hujakitafuta huwezi kukitunza, huwezi. You just keep it for a time. Ndio maana watu wengi mko humu ndani, wengine mmepewaga mitaji na wapenzi wanaowapenda, waliwapa paka milioni 10, wengine milioni 5. Haya, iko wapi? You never end it. Wengine waume zenu walipowaachia tu biashara ndio zilifiaga hapo. Mme wangu mimi hanieleze habari mapato yake, yani ananificha. Wewe ukiambiwa una cha kuchangia, una idea yote ya kuleta mezani? Unayo wewe? Unayo idea ya kuleta? Nataka anishirikishe mapato yake, lakini anishirikishi. Haya, tunakushirikisha, tunakupa hizi milioni 2, tuambie tufanye nazo nini? Mimi ninavyoona nianzishe biashara ya hauaminiki wewe, ndio maana hela upewi. Hasa mtumishi, nifanyeje ili niaminike? Anza kuzalisha na hicho kidogo ulicho nacho, mpaka mume wako aseme hivi, sijampa hela, but she fought through. Kidogo alichokipata kakipandisha, kakipandisha. Unashangaa anakuja jamaa, wife, naona kuna kitu chako nakifanya, nikuongezee na hii bana. Mume wako anapokupa fedha yake, sikiliza maelekezo vizuri, acha kujitoa fahamu. Sikiliza maelekezo vizuri. Nakwambia wewe hata ambaye hujaolewa, mume hakai na mke tu kwa sababu ni mzuri wa umbo. Mume anakaa na mke anayejua kuzalisha hela yake pia. Kuna saa hisia zinaisha jamani, mliolewa mko humu ndani. Nyie mnafanya mapenzi kila siku. Kuna siku mnaongea hela tu. Wewe nilikupa hela juzi, ulipeleka wapi? Ni mazozano ya hela mpaka asubuhi. Unanitia hasara wewe mwanamke. Basi wewe kila ukiwaona mtu na mke wako ameingia chumbani unawaza mapenzi tu. Ukikaa hapo unawaza tu nipate na mimi mume wangu mwenye kifua kipana. Kuna saa hivyo vifua havieleweki. Kuna saa watu wanataka kuona hesabu tu. Kuna saa we want to see books only. Wewe ukikaa hapo unawaza shela, unawaza honeymoon. Honeymoon ni siku 5 tu. Zikiisha maduka yanafunguliwa. Wakati wa uchumba ulikuwa ukiendesha haria yake, anakuwekea mafuta. Ukiingia kwenye ndoa, haria yake anaitumia yeye mwenyewe.